So this is one of the importances of or usefulness of studying economics, resource allocation. The second importance is price determination. Price determination. You know, in this world, we live with two particular kind of people. We live with producers or suppliers, and we live with buyers or consumers. You see? So how do these suppliers or producers determine price allocation? How does the price being allocated in the market of the products and the commodities? Through the knowledge of economics. Inside in economics, we are going to know the forces of demand and supply in the market that helps us to determine the price level of certain commodities and products in the market. Kwa hiyo kwa kupitia ili somo la economics tunakuja kupata faida sasa ya kwamba namna gani bei zinapangwa za bidhaa katika masoko yetu. Kwa hiyo si kweli kwamba bidhaa zinapangiwa bei kwa emergence au kwa chances. It is because of the knowledge of economics. Na kuna factors zinatumika kupanga bei, na bei hizi hazipangwi au factors hizi hazijulikani isipokuwa through the knowledge of economics. Kwa hiyo hata customers, the consumers who buys these commodities in the market have to know these factors through the knowledge of economics. Kwa hiyo that is another advantage or another usefulness. The other usefulness of this economics studies is cost minimization. Cost minimization. Namna gani unaweza ukabalance kwa kupunguza gharama za uzalishaji katika ulimwengu wa uchumi. And you know, costs za uzalishaji au gharama za uzalishaji zinaambatana na factors of production. Vitu gani vinatumika kuzalisha? And remember, this cost of minimization, I mean this cost in the production has an effect to the prices of the commodities that have been produced by those factors of production. Kwamba bei za masokoni zina mahusiano sana na gharama zilizotumika kuzalisha. Sasa producers au suppliers ambao yuko makini au wako makini wanapendelea sana sana kuliteka soko kwa kuuza bei za chini. Sasa you cannot sell at lower prices in the market unless you know how to reduce or to minimize the cost of production. Kwa hiyo this knowledge of economics will help us to understand which areas to minimize our cost of production. Another point is formulation of development policies. Formulation of development policies. Development policies, sorry. Inatusaidia, economics inatusaidia katika utengenezaji na ubunifu wa sera za maendeleo kwa taifa. Kama tulivyosema, uchumi uko katika maeneo makuu mawili. Kuna uchumi ambao tunaustadi katika level yetu ya kijamii, katika level ya kijamii mmoja mmoja na makampuni, lakini kuna uchumi ambao unagusa level ya kitaifa kwa ujumla. Sasa na sera mara nyingi zinatengenezwa katika level ya kitaifa. Kwa mfano, sera ya kodi, taxation policy, au sera ya fedha, monetary policy, na sera mbalimbali za kifedha, matumizi ya serikali na kadhalika. You cannot know how to develop good policies for your citizens or for the society unless you have this knowledge of economics. Namna gani utaenda kukusanya kodi, maeneo gani kodi zitakusanywa zenye manufaa, na namna gani kodi iliyokusanywa kwa maana ya revenue ya serikali itapelekwa sehemu gani. These are policies, and those stakeholders who develops policies have to have this knowledge of economics in order to help the country to develop their policies. And the last According to the collection I have, the last importance or the last usefulness is utility maximization. Utility maximization. That you know utility maximization kwamba tunasema kwamba kikawaida kila mtu anakuwa na desire ya kusatisfy his or her wants. Kila mtu. Sasa the level of satisfying wants depends or different, is different from one to another person. Kwa hiyo namna gani na kila mtu sasa, kila binadamu anahitaji ku maximize his or her utility or his desire, kwamba wewe mfano una mahitaji ya kununua gari. Sasa gari la namna gani? That is tunaongelea level ya kusatisfy. Kwa mfano kuna mtu anapenda gari dogo, kuna mwingine anapenda gari la kati, mwingine anapenda gari kubwa, mwingine anapenda very expensive cars. Sasa kufikia mahitaji yako tunasema utility maximization ni level ya kufikia mahitaji. Sasa this is very connected to customers, kwamba customers wanapenda zaidi ku fulfill their wants. Wanapenda zaidi akienda sokoni, akienda dukani, akienda sehemu yoyote ya uzalishaji, anataka apate product inayojibu mahitaji yake katika kiwango cha mwisho. Mfano mwepesi, labda una kiu, una kiu ambacho kinahitaji glasi moja ya maji. Ili uweze kuwa full satisfied with that hunger, with that thirst, unahitaji glasi moja nzima ya maji. Ukipata nusu glasi, maana yake you have not full utilized your thirst. So getting one glass full of water means you have maximized your utility. So through the knowledge of economics inakusaidia sasa wewe kama mteja au kama mtu muhitaji wa product sokoni, namna gani you can satisfy your want or your desire, and that is the knowledge of utility maximization. So hizi importances zote tulizoziorodhesha zinapatikana katika somo lote la economics. So if we go together until the end, utaanza kuona kila namna gani point hii inaanza kujifafanua yenyewe. Okay. Baada ya kutazama sehemu hii ya faida za namna gani uchumi unaweza ukatusaidia au somo hili la uchumi linaweza kutusaidia, tuangalie kipande kingine ambacho kinaitwa the basic economic problem. These are the very principles of economics and fundamental one, kwamba ni vitu gani they are very basic problem in this economics world. Basic economic problems. The very basic economic problem are scarcity, choice, and opportunity cost. Wengine wanakuambia, wataalamu wengine, kwa sababu you know this is the industry of learning. Kwa hiyo utaalamu unatofautiana. Researchers au economics wengine wanasema the very or the basic economic problem is scarcity, lakini wengine wanasema the economic problems are three: scarcity, choice and opportunity cost. Wale wanaosema the economic problem is scarcity wanamaanisha kwamba out from scarcity ndipo unapata hizi other economic problems. So what is this scarcity mpaka inageuka kuwa an economic problem? The simple meaning, even if you look into your dictionary now, the simple meaning of the term scarcity is limited in supply. Is limited in supply. Upatikanaji wake hautoshelezi. Or simple language we say not enough.
Limited supply means not enough. Kwa mfano, nakupa mfano mdogo ili uelewe kwamba mfano darasa la chumba kidogo chenye uwezo wa kuchukua watu 10, lakini nje kuna wanafunzi 40. Manake wanaweza kuingia ndani ya darasa watu 10, wengine 30 watabaki. So here the class is not enough. The class is limited in supply. It cannot accommodate all 40 students outside the classroom. Only 10 students will be accommodated by this class. So the class is scarce. Umeelewa hiyo? Kwamba tunaposema scarcity tunamaanisha upungufu, kuto kujitosheleza. Na hii ndiyo alidefine hata Lord Robbins kwamba ulimwengu wa economics ni ulimwengu wa kuto kujitosheleza katika rasilimali. In the resources world, they are not enough resources. Kwa hiyo scarcity are not enough. I mean, resources are not enough. So this is the very basic economic problem or main economic problem. Hili ni tatizo la kiuchumi na ndilo lililotuleta sasa darasani kuja kusoma knowledge hii kwamba sasa resources hazitoshi. Sasa kama hazitoshi na mahitaji yetu ni mengi, hayaishi, tunafanya nini? Tunahitaji knowledge ambayo iko scientific but social scientific, kustudy namna gani ya kubalance hivi vitu. Kitu ambacho hakitoshi ndicho kinatumika kujibu yale ambayo tunahitaji. So this scarcity is the very main economic problem. Kwa mfano tunasema human wants are unlimited. A number of wants. Hata wewe hapo unaonitazama sasa, tukisema tukuulize una mahitaji kiasi gani, utaorodhesha, tutaondoka, tutarudi, tutakuta hujamaliza, na pengine baadaye utakumbuka mengine. Mahitaji ya mwanadamu are unlimited. So human wants are unlimited. Human wants are unlimited. Ukiona wewe wants zako zimetosha, ujue una tatizo. Kawaida ya binadamu wants zake hazitoshi, na zikitosha kwako ujue tu umesahau, baadaye utakumbuka nyingine.